Unajua, nilikuwa naona ule jamaa wa shares, ule jamaa wa Munyoro jana, ule mkabila anasema ati oh, William Ruto ameenda kuungana na Gideon Moi kuchukua KANU. Kibaki alichukua KANU. Kuna siku tulilalamika. Uhuru Kenyatta alichukua KANU. Kuna siku tulilalamika. William Ruto amekuja ameshikana na Raila Odinga. Hiyo ni ukabila. William Ruto amekuja mpaka Kilifi hapa amechukua aliyekuwa gavana wenu leo ni speaker. Amekuja Mombasa amechukua Joho ule alikuanga anasema hawezi fanya kazi na William Ruto, leo ni waziri. Amezunguka Kenya hii yote, hata juzi Uhuru Kenyatta na ile madhambi yake yote ameenda Ichaweri kwake akampelekea mbuzi. Hiyo ndio kiongozi tunataka. Sasa yeye ameenda huko jana anasema, oh, nimeona William Ruto ameenda huko ameungana na Wakalenjin. Mimi nataka nikwambie ndugu yangu wa Munyoro, hii nchi ni kubwa. That's why tuko Kilifi. Tunatakia kila mtu apate haki yake kama Mkenya. Na ndio unaona huyu William amehangaika akilete huyu, akilete ule, akilete ule. So ulikuwa unataka awache Gideon Moi aende wapi? Nataka tumtangazie huyo jamaa wa kugawa Kenya ya kwamba hata hao watu wa mlima undao kwa usukuma kwa kona ili watumie vibaya. Tulikuwa na yeye kwa serikali askofu kwa miaka 2. Ule mtu na wajabu, Aisha Juma anaweza kukuambia. Ule nile mkaa kwa meza anapiga sahani teke. Glasi ikikuja utapata amegonga nyuma, hata hutajua ilianguka saa ngapi. Kwa sababu ni mtu mwenye hataki amani. Sisi zote tuungane. Mimi nimekuja Kilifi, sina ndugu, sina dada, na nitarudi tena, nitarudi tena, kwa sababu sisi wote ni Wakenya. Si ni kweli? Huyu ndugu yangu Nyala alikuwa anafanya kazi Eldoret. Tukashikana tukakuwa marafiki. Yeye anatoka sehemu ya Kilifi, mimi natoka upande wa Eldoret. Leo tumekuwa marafiki na huyu Aisha Juma anatoka Kilifi, sisi tunatoka upande wa Eldoret. Sisi wote tushikane na tupendane, tuwe nchi moja. Na tushirikiane. Nimesikia ndugu yangu akisema walikuwa wanakula mafupa kwa muda mrefu wakiwa kwa opposition. Saa hii analalamika, anasema anataka barabara iwekwe pesa. Ishamaliziwa kila kitu. Sasa hiyo ndio maneno tunataka kusikia. Tunataka kila mtu ainue mkono aseme jamani, unitengenezee hapa, nijengee shule, nifanyie hii. Hiyo ndio Kenya tunataka kama namna gani? Sio Kenya ya kusema huyu ni Mluya, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkamba, huyu ni Mkale. Ni ujinga ya hali ya juu. Tushirikiane na tupendane. Kanisa wakituombea kama nchi, sisi naye tufanye maendeleo kama viongozi. Na tupendane na tushikane. Next year nitaita Mung'aro akuje kwangu. Atakuwa na sababu gani ukataa kuja kwangu na nimekuja kwake? Atakuwa na sababu gani? Huyu gavana wangu nilimwambia jana jioni, uko na maneno leo, kila kaniambia, nikamwambia uje tuende kwa Mung'aro unipeleke. Ile siku nyingine tulikuwa kwingine, jana tulikuwa kwingine. So tushirikiane na tupendane. Na nyinyi watu wa Coast, mtu asiwadanganye. Hakunanga kitu unajua fitina ni kitu mbaya sana. Unajua kuna mtu anaweza ongea hapo kama ule jamaa anaongea anasema wewe, mpaka kichwa yake siku hizi ni kama inaenda kuharibika. Lakini ukiambia jenge choo hawezi jenga choo. Alikuwa naibu wa rais, uniambie kazi alifanya, uniambie building amesimamisha, akasema akiwa naibu wa rais alijenga. Mimi Sudi hapa nakuonesha building zaidi ya 70 nimejenga na makanisa yenye nimeongoza. Na si hata tunapiga kifua, hapana. Hata hii kanisa baada ya mwaka 2 si nitakuwa nitasema mimi ni patron ya hii kanisa nimejenga ama namna gani? Lakini yule mtu alikuwa naibu wa rais akanunua hoteli 6 kwa mwaka 2. Alafu anasimama hapo na kutoa macho kabisa, hey, sisi watu wa mlima, hey, tushikane. Sisi tumetengwa. Hey, sijui nini. Mtu kumbavu. Bala asema watu wa mlima, hii serikali tulipigia kura. Kwa sababu mimi waulize nyinyi watu wa Kilifi. Nyinyi mlipigia William Ruto kura? Hamkumpigia kura? Tuseme ukweli, si mlipigia kidogo. Lakini ile watu walipigia kura William Ruto si watu wa mlima. Bala ambia watu wako wa mlima, hii serikali ni yetu. Tulipiga kura mingi kwa hii serikali. Tu benefit hivi na hivi. Sasa naambia hao waende watafute serikali nyingine, hawajui watapata lini, itapatikana aje. Na mimi na nilishamwambia hii serikali ya William Ruto, my friend, relax. Kenyatta aliongoza yake akamaliza. Nyayo aliongoza yake akamaliza. Kibaki akaongoza akamaliza. Uhuru aliongoza akamaliza. Kwani wewe wa Munyoro unaona sisi ni wajinga kiasi gani? Hatuna akili. William Ruto afike 2032 unafikiri sisi ni watu wajinga sana? Hii serikali tunaweza tu 2027. Wewe tumia akili bwana. Lazima tufike 2032 na atimize kazi yake.
Hiyo ndio message. Na nilikuwa nimemwambia yeye. Hata hiyo kura isipojaa tutajaza na watu wa Kilifi. Si nimekuja kuomba nyinyi kura? Si mtajaza hiyo kura? Ama hamwezi jaza? Isipojaa tutajaza. Itajaa. Ama namna gani? Si tutajaza, askofu? Tutajaza. So usifikiri sisi ni wafala sana, tutajaza kura. Tufanyeni.